Once again, once again, once again, Chizzi Podcast.
Diamond in the rough.
Mambo vipi mzee? Ndio mimi hapa mzee ya.
Diamond in the rough, brother man. Uko fiti?
Mambo vipi? Poa, good to see you manze. Unaona hujabebwa na floods?
Good to see you too. Ah, buda, hey, mzee jo sijabebwa lakini jana jo kalininukia. Unajua acha niseme hivi, hapo ndio mahali unasemaga sinaga pesa, kama sina pesa ya expressway niko na bahati.
Niko na
Because floods ilipata wase wako na do.
We.
Floods ilichapa marange mzee. Unajua floods imezoea kuchapa Probox.
Nakwambia man. But what's happening? Like anyway, tutaingilia into that, but before that, but then give up, tunataka ku big up manze ma fans.
Ay, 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 ay.
Thank you so much manze ku keep on ku watch na ku comment pia, comments zenyu tunazipenda hapo hivyo chini kwa Chizzi Podcast.
Yes, sir.
Na pia kumbuka kama unadai kusponsor an episode ya Chizzi Podcast, it's very possible. Ama vipi?
Kweli kabisa mzee ya unajua unaweza sponsor with anything you have. Unajua sisi hapa kama Mbogi in the rough, juzi mlikuwa mnamuenjoy hapa juu ya simu yake. Unajua unaweza sponsor useme ni aje manzee jo in the rough, hakuna vile unaweza kuwa unafanya Chizzi Podcast na uko na katululu.
Bana.
Wacheni ujinga bana, what are you doing there?
Bana. Bana.
And then useme now I have this 80,000, which phone do you need?
Ndio hiyo. Bas. Ndio hivyo bana, ama vipi bana?
But basically unaweza sponsor Chizzi Podcast.
Yeah.
Unajua ukisponsor Chizzi Podcast, jina yako itabaki kwa hiyo episode yako forever and ever.
Kabisa. Yeah man, yeah man.
Yeah man, yeah.
Going back to hiyo story ya floods man. It's a sad thing that the fact that the expressway inalipiwa na Wakenya na watu wanailipia, then of course when it comes to floods kunanyesha huko juu man. Like
Yeah. Bro, unajua hii barabara ilitengenezwa na pesa mingi sana.
inakumakia sense? Yeah.
Hii barabara ni mpya. Imetengenezwa na Uhuru akitoka. Si ati akianza.
Ndio hiyo.
So it's like less than 5 years old.
Yeah.
So drainage yake haiwezi kuwa imechapa hiyo design unless haikumekiwa.
Ime. Not unless hawaku make
Ama unless hawaku inspect. Unajua Kenya ni corruption zinakuwa mingi.
bas.
Wewe unaweza patiwa wera hapo, kumbe ushakula dono ukaenda. Unapiga tu simu, nimekuambia fanya kazi wewe, namna gani?
Ukajitoa man.
Unapiga simu nini, nini, nini? And then unakuja, unajua Kenya tunapendaga hizo ma optics za kufungua na nini, we have opened a new road bila ku yes, so manze imechomea hiyo barabara si hivi niliona expressway manze inakaa river.
We've launched. Ah man, it's bad man, it's bad man.
Inakaa mto, alafu unajua ni huko juu. Hauwezi toka. Hauwezi fanya anything.
Sasa
Na hujui ile maji vile inakaa kama inaongezeka.
so na watu wa gari ndogo.
Ongezeka. Watu wa Uber of course walibaki hapo hivyo.
Hey, sad man.
Manze it's very very sad unalipia barabara na ina flood. Lakini Nairobi imekuwa hivyo, flooding.
Sasa si Nairobi County huyu jamaa anaitwa Mosiria, huyu jamaa Head of Kanjo huyu sasa
Mosiria na hiyo kimbelembele ya kuangalia.
si akuja.
Mosiria, unajua Mosiria anapenda kusumbua machokosh. Watu wenye uko 100% sure the situation in their life. Hata ukimpeleka jela he doesn't care. Kama kuna siku niliona anasumbua chizi. Unajua mpaka watu walimwambia unaulizana nini na chizi?
Bas.
Because
Hayuko in the right state of mind?
huyo jamaa ako chini ya bridge na amejifunika na gunia na anaonekana ni fiatu.
Bas. Bas.
Alafu huyo jamaa anamwambia unajua ni hatia kulala hapa. Huyo jamaa anamwambia nimekuambia utoke kwangu wewe.
Kangu bana. Anamwambia toke kwake.
Wewe toka kwangu kama hutaki maneno. Unaweza tell ni chi.
Vile si msee yuko poa. So
Sasa unauliza nini? Kuja tuambie nini mbaya na drainage Morara, na si Morara anaitwa Mosiria.
ya Kenya man, mna make ma building na drainage system haiko poa.
Bwana.
Anyway, wacha to move away from that.
Yes.
Kuna breaking news imetokea manze juu like Kenyan plate imeshootiwa down huko Sudanese airstrip man.
Yeah.
Nini inaendelea buda pani? Kana kanaanza kunuka nini?
Manzia. Buda niliona hiyo story ilikuwa sad. Kalirokotwa buda.
So I think let's take it back to hii kitu mzee.
Kalirokotwa.
Tumekuwa na uhusiano na Sudanese cause back kidogo tukirudi nyuma tutaona Gwasa alikuwa alitumwa huko hivyo Sudan for peacekeeping mission. Then all of a sudden kuna venye pia tu recently tu anaitwaje former DP Rigathi Gachagua akatoa statement akaclaim that kuna rebel alikama alikuwa anakujanga huku Kenya, alafu Rezo alikuwa anamwambia aende meet na nini nini.
Yes. Yeah.
Sasa hiyo ni kama kana check Kenyan plate imeshootiwa down huko hivyo Sudan. Buda, kwani kunaendaje? I thought WSR ama Orezo wanaongea na huyo msee wa Sudan na bado si ni mabeste.
Huyo jamaa wacha tuseme hiyo RSF, hiyo Rapid Response something, sijui force or something, Rapid Response Force or something.
Yeah.
Au first of all ni marebel. Na kulikuwa na shida ile time yenye walikuja hapa KICC wakatengeneza serikali mbadala.
Yeah.
Unajua serikali mbadala hiyo ni Kiswahili ya kumaanisha there are two governments In the country because kule kuna serikali tayari.
Course. Yeah.
So ile gava ya North Sudan, hiyo ni North Sudan, ikakula moto, ikauliza Kenya tushaiwakosea na nini? Unajua pia unaweza shindwa jamaa anakuuliza nini?
Bas, So North Sudan ile ina
Unaweza shindwa jamaa amekuuliza nini? Because amechukua enemy wako kwa nchi yake, ameform gava.
Gava.
Sasa mpaka unaweza vutia umuulize Ruto, kuna kitu tunishai kukosea?
Kwani tunaulizana nini?
Because unajua ama jamaa wanataka kuni overthrow and then unafanya wakuwe legitimate, watu wajue kuna serikali.
Ni kweli. Bas.
So hapo hivyo Wakenya wakaona ni kama sisi na North Sudan tuko sawa. Hii wacha hizi South Sudan, hii si ile ya Rao ya kina Riek Machar, hii ni ile ya huko juu akina Hamadi sijui nani nani. So sisi vile ndege imetandikwa ikaanguka. So the only thing sasa tunajua ni ati Ruto na hawa majamaa either wamekosana ama kuna mtu ameoshwa kitu.
Ama wamerukana kitu fulani hapo.
Unajua hawa majamaa ni mamwere na kuna watu waoshangwi.
Yeah.
So unajua hivyo di, wewe ni mtu wa Islando.
Najua man.
Unajua kuna mtu ukimuosha ajali about prison, ajali about mambanga.
Ah, buda.
So unajua hawa maboy yangu nayo unanipe.
Atakwambia hii yangu unanipa. Unanipea.
Na huyu jamaa wa Sudan ananikalia huo mwere. Nikalia
By the way.
juu akina Ruto, unajua ukicheki the way wanaiba utajua ni mafala.
Yeah.
Unajua? Because fala uiba bila mpango, do ya barabara unachukua yote.
Yote.
Utengenezi kitu. Yani hiyo kidesign ya kina Murkomen unachukua tu do yote.
Kiwaitito style. Bas.
Unachukua tu do yote unaenda nayo Dubai.
Hata utengeneze usemee, tengeneze at least kale katabakia ni kule.
Yeah. So inaweza kuwa hiyo time walikuwa hapa kuna deal walifanya.
Walifanya.
Na sasa inaweza kuwa kuna kuoshana imeendelea. Mimi ukiniuliza kuna kuoshana imeendelea.
Bas.
Because hivyo ndio mama Fioso deal na msee. Ukimuosha hao wanajuanga tu death.
Bas.
Hao wajuagi kwenda mbele. And then unajua ni marebel.
Si uongo man.
Mzee una expect nini?
We?
Mkosana na rebel una expect nini mzee?
Asi atakumalizia, atakumalizia.
So unaweza pata hiyo deal walipiga hapa hivi KICC. Labda kuna vile gava ya Kenya imewarusha. Ama vile Gachagua alisema, si Gachagua alisema tunaoshia gold hapa.
Bas.
Wewe unaweza pata mafala wamesema ai bani iko shida gani? Chago Sultan. Chukua gold.
Atafanya nini?
Fanya mati ni nani? Chukua hiyo gold. And then so wakangoja ndege ikangoja.
Huku ni Kenya. Ikangojea juu. Then also nasikia reports is that wana claim that on their side wanasema wajui maybe hiyo plane inaweza kuwa ilikuwa ina provide armory kwa hii gava ingine kwa sababu ya fight.
Yeah. Of course kama ilikuwa ina provide armory, lazima wakuwe walikuwa wanajua.
Ehe. Wanajua.
Hakuna vile au ni marebel, silaha zinaweza kuwa zinakuja na hawajui.
Na kuja na wajui of course.
Unajua hiyo ni umwere. Lazima wakuwe walikuwa wanajua. Ni kitu ingine, si mambo na armory, ni kitu ingine yenye ni kuoshana. Unajua, si nimekwambia ukicheki tu vile gava ya Ruto wasio wana operate kimabavu.
Yeah man.
Na kama ni kimabavu, make sure umeosha mtu maskini because kuna watu wanyang'anyangwi.
Bas.
Hiyo biashara wanacheza na wase wa DRC na wanacheza na wase wa Sudan, lazima itawacost.
Ni kweli man. Sudan.
Mimi juu hao ni majamaa wanapenda kutravel kwa mandege.
Ni kweli. Ehe.
Utapitia. So at some point unajua utapitia tu kwao.
Lazima utatupia kwa ya strip yao.
Na of course wanajua hiyo radar.
Na wanajua kila kitu inapita.
So kama mnafanya deal, wacha nisibonge tu na gava. Kama mnapiga deal na hao marebel ya magold vile Gachagua alisema, tafadhali msiwaoshe because kuna watu wanyang'anyagwi kwa hii world.
Bas, bas. Ehe. Kwa sasa
Because hawa mamwere wameona vile wanaibia Wakenya, ndio kila mtu anaibiwaga.
yeah man. And then this is just an innocent Kenyan pilot amepoteza life yake. Na tujui sasa kama hii kitu pia italeta tension kwa country man.
Hiyo ni vile hawa majamaa operate. Hawa majamaa hata ukienda uangalie katika YouTube huko North Sudan wanasema RSF waga civilians.
Ukimuosha ndio hivyo. Yeah man. Ni kweli.
That's how they, ni kama materrorists.
Ehe.
Hawadilingi na majeshi. Mkiwakosea wanakuja wana blow up civilians. Wanauliza bado mnataka tuendelee? Hivyo ndio udu, si ma terrorists ndio udu hivyo.
Ah, si ndio au ndio ufanye hivyo by the way.
So of course huu ni civilian. That's why I'm dead because that's what they do. Hiyo ndio emo yao, hivyo wanauanga kama civilian. So hiyo ni kama kusenda message kwa ule mtu mwenye walifanya naye deal za gold hapa Kenya.
True. True.
Kumwambia mzee, Wakenya wenye wako huku kwetu
Hawako poa.
hawako se. Unaweza pata hata wale Wakenya wako huko wameanza kurudi because unajua unaangaliaga ile nchi huko.
So
Unajua ukimake mistake ya diplomacy umeleta Wakenya wale wako huko in danger.
true.
Unajua hivyo?
Yeah.
So ile kitu yenye Ruto alisema about DRC, Wakenya wako DRC, ukiangalia video zenda kwa X, wasi walikuwa wanasema Kenyans wana move because wanaanza kuwa victimized.
Yeah. True.
Wanaambiwa rudini kwenyu. Si tunauliwa na serikali yenu inafanya. Unapata Wakenya wanaanza kuuliwa huko.
True.
Ameshaenda akarusha mdomo about Uganda. Wakenya wanaanza kunini huko. Ameenda amerusha mdomo about TZ.
TZ.
Wakenya wanapigwa huko.
Unaanza
Ameenda amerusha mdomo about Rwanda.
then the same people
So utapata Wakenya hakuna mahali tutaenda because sasa ule urezo tuko na yeye ni fala fulani mwenye hata hajui kuongea.
alafu tena the same thing pia bado au ndio tunatoa ati nje unawapeleka waende kwa country zingine, then unaongea mbaya juu ya hizo country tena.
Ni umwere ingine mzee, lakini mimi naona tu Kitu naweza ambia Wakenya mazee, kama una travel in these areas, hata South Sudan huko mahali Raila alikuwa ameenda na akarudishwa, mazee, kuwa tu macho because tuko na leaders wenye hawajui diplomacy ni nini.
Kuwa macho, man.
The diplomacy wanga inaua citizens.
Kabisa, man.
That's why unasikianga America, the first thing inasemanga mkikosana nao, our citizens please, warudi kwanza because wanajuanga kuna mafiatu wale watawamali.
Ni kweli. Bas. Tupatie watu wetu kwanza, warudi kwetu. Watawamalizia.
Unajua sasa sisi gava yetu haina uwezo wa kuambia citizens jua tuna hiyo, unajua tu hatuwezi, hatuna uwezo wa kuwa relocate.
Ni kweli, man. Warudi. Wewe wacha, man.
So kama wewe ni Mkenya, ukisikia Ruto amebonga about Ethiopia, anza kujipanga kurudi because kanaweza kunukia.
Anza kujipanga mapema. Kanaweza kunukia ukiwa huko hivyo.
Unasikia?
Ehe.
Make sure umerudi ndio kasikunukie bro.
Kazi kunukia ukiwa huko.
Juu kakikunukia, unajua vile nchi yetu huwaga. Utakuwa umeenda hivyo, si unajua?
Ni kweli, man.
Utakuwa umeenda hivyo, hata familia yako itakurudisha wao wenyewe, gava itakurudi.
Ni kweli. Utasahaulika hivyo, man. Aya, pia kumekuwa na stories about Rigathi's impeachment na ameshinda round one, I think, ya kesi yake, and it looks like hiyo impeachment yake inaweza kosa kuwa upheld because according to venye mi nilisikia reports ni that Deputy CJ Ngilu, sio ngi Philomena Mwilu, unajua Mwelu pia ni jina ya mother, by the way.
Aha. Ah. Ah. Yes. Philomena Mwilu. Mwelu. Oh, aya, Mwelu.
Mwelu.
Oh.
Sasa inadai alichagua panel ya kufanya hiyo impeachment, three judge panel without authority because CJ ndiye anafaa kufanya hivyo.
Yes. Three judge panel. Yes.
Then also pia in the brink of those hizo mikakati, Martha Karua pia alienda kotini kufungua kesi akasema Kindiki is in the office illegally because of that same case.
Yes. Of course.
Buda, kwani inaendelea, mzee?
Unajua, first and foremost, zile mchezo zote zenye Ruto anacheza tumeshaziona.
Eh? Yeah.
Because sisi watoto, hii ni politics.
Hii ni politics.
Hii ni politics.
Eh.
Hiyo ina prove kutoa Gachagua kwa ofisi ilikuwa move ya mtu mjinga. Mtu mwenye hakuwa amefikiria vile kutaenda.
Hakuwa ame rethink. Bas.
Because kulikuwa na marumors, unajua Ruto ako na watu wake akina Itumbi wale ma loud mouth.
Bas.
Walikuwa wanasema, unajua sasa mwezi moja huyu jamaa atakuwa amesahaulika. He is not a politician to go with Ruto head to head. Unajua walikuwa wanamdharau. Jamaa after kutoka alifiatu. Wewe unaona vile amekuwa kijeshi. Buda ana
Hey, Buda anaita ma conference from here to everywhere.
Buda hata hiyo Sudan alikuwa serious. I'm telling you, I'm telling you.
Eh. Eh.
William Ruto is he going to bring problem in this country? Amekuwa akipiga ma interviews zingine, amewatafash na sio interviews peke yake.
Bas, mbaya, mbaya.
Bado wako kwa ground. Unaona?
We, na bwai, unaona ogopi?
Anafanya hizi vitu zote. So wame notice kutoa huyu jamaa ilikuwa ni blunder.
Jamaa ilikuwa blunder. Yeah.
And then another reason, Gachagua amekuwa very instrumental kuleta Kalonzo na Matiang'i pamoja na Wamalwa na Martha Karua,
Yeah. Pamoja. Mi nawaita the wanaitwaje, super five.
Super Five. Na wase wanasema very soon Natembeya is going to join, and then we are going to see people from ODM joining that team.
Bas. Kama Babu hivi, Sifuna hivi.
So ule jamaa ameanza hiyo story ya kuleta watu pamoja.
Ni Gachagua.
Because yeye alikuwa anasema Mungu moja, mimi hakuna kitu nataka, mimi nakuambia tunataka tu kutoa huyu jamaa.
The pain in the butt.
Unaona?
Now, let me tell you, someone like that with such influence na do, hana anything to lose.
Lose, anaona?
So anasema kaende kae, bas.
Kaende, kaende. Kaende, kaende. Juu unajua pia, unajua si unaelewa vile constitution inakuanga.
Ni kweli.
Ukikuwa impeached, inakuwa wewe huwezi, huwezi, na bado hiyo 10 years haiko guaranteed ikiisha utavaa, because mtu anaweza enda kotini aseme
Uko na 10 years, huwezi vie for any seat. Utavie tena. Aseme we have no faith in his leadership because you are impeached.
yeah, yes. So ni jamaa, wewe ni politician na amekumalizia career.
Yeah.
You will never run again.
True.
Wewe utasikiaje mzee? Si unaona pia lazima.
Ni noma. Ni lazima ikuume. Kama Sonko mpaka waleo wanga na fight wewe buda, unajua Sonko bado waleo wana fight.
Si unajua Sonko ni mtu alikuwa na mafans wengi sana. Watu walimpigia kura hapa Kanairo.
Sana.
Unajua huwezi mfukuza tu hiyo kidesign.
Bana, big up Sonko bana.
So hiyo ni one of the cards Ruto anajaribu kucheza, because once Gachagua ametoa ile story ya impeachment, then it means negotiation yake na Matiang'i na Kalonzo ita change.
Bas.
Haitakuwa ile ya I have nothing to lose. Itakuwa pia mimi I can run for president. You can support me because I have a bigger chunk of voters.
Exactly.
Unajua?
But sasa
Because Wasapere nilisikia wakipiga hesabu wako, around 6 million, 6 million, 6 million votes.
6 million 6 kina kitu. Yeah.
Hizo ni zile tu hawajahesabu wale watakuwa registered.
Kabisa.
Unajua kuna wengine wanakuwa registered.
Yeah. After sasa ukienda kumaliza shule.
So Gachagua tayari ashaongezea estimation.
Ameongezea hapo.
Si ndio? Haya, Buda si alisema juzi kwa Mbulu.
But sasa this is the
Alisema ngoja tuko na milioni 5.
na
Lakini wakifungua IEBC ile kujiandikisha, mimi hesabu yangu ni milioni 8. Walisema milioni 8.
Wale sasa kutoka newly registered voters.
Kwa hivyo Kalonzo kuja na milioni yako 5. Matiang'i kuja na milioni yako 2.
Mimi nikuja na 8. Na niko na kubwa.
Alafu kila mtu sema one term. Unajua hiyo by the end ndio slogan ya Gachagua. Hiyo ndio slogan yake.
One term.
Amefanya karibu 4 times.
But
Akienda kwa ground, nikisema harambee, unasema one term.
one term. Oh, si slogan ya huyu huyu sasa Orezo sasa yaende one term.
Gachagua si ameanza hiyo story.
Amesema one term.
We, nikisema harambee, mnasema one term.
Mnasema one term. Kia mama.
Unajua Ruto.
That is a guy on fire.
Ruto anajam.
Buda. Acha nikwambie, unakumbuka tukidiscuss hii story episode fulani nikakwambia not unless this hii team inakaa very formidable.
Yeah.
Not unless sasa kutakuwa na kitu ikuje iwavunjanishe waanze kufight against each other. So might it be Ruto ana control judiciary, umse arudi bado kwa game, ndio pia walete vurugano pale washinde nani atasimama.
Yeah.
Because at the way it looks, me my pegu ama my guess would be Kalonzo as the head kuran, then mtu anamrun backup Matiang'i or vice versa.
Yeah.
Umeona? But now in the picture now Rigathi akiingia, so now sasa pia atasema yeye yuko na numbers.
Inaweza work anyway round. Yes, akona numbers of course. Akona numbers.
Na of course pia unaona?
Hiyo ni kuconfuse tu opposition. Hiyo tu ni kuwa confuse, waone anataka kuona how ambitious Rigathi is.
Yeah.
Na akishatoa Rigathi Gachagua, then kizungumkuti ingine inaingia. Mbona uliweka Kindiki? Unaona? Akitoa Rigathi, sasa watu wanajiuliza, wewe kama rais, juu kila mtu ashajua impeachment ni wewe ulikuwa, amejaribu kujitoa, hiyo ni mambo ya bunge.
Yeah. Bas, bas.
Unajua Ruto wanatukia mafala sana.
Bunge na si bunge umeinunua?
Ati mimi sasa ni mimi watu wananiekelea na ni bunge. Unajua ile time alikuwa anasema hivyo, Wakenya walikuwa wanamwambia, bro, mbona unatubeba hiyo design?
Playing
Mbona tu unatubeba mafaa?
Bas.
Usitubebe mamwere. Hii ni kitu yenye wewe mwenyewe umedu.
Ulipanga vizuri sana.
Na ulikuwa umepanga ukijua utaweka Kindiki, sasa ime backfire. So tunataka tuone vile utafanya na Kindiki.
Kindiki pia hata mchuja nje ama kutaendaje?
Unaona? Because
Kindiki anaweza kuwa kutoka mzee.
pia wale majamaa wa Embu,
Mimi niende wapi? I am the DP.
mimi siwezi enda mahali popote. Siwezi enda.
I know the constitution.
Alafu arushe mkono. Rita. Sema hai. Nakwambia siende. Siende.
We?
So Kindiki akakataa kutoka.
Buda.
Because usisahau aliapishwa. Unajua pia ni kufanyisha majaji kazi ya upuzi. Sasa ule jaji mwenye alimuapisha akifanya kesi yako, wewe hata kama ukiwa lawyer unasema your honor, your decisions are very questionable.
Pisha. Yeah.
You once
Swore in an illegal deputy
swore in an illegitimate deputy president.
president.
Can you prove to this honorable court you are of sound mind?
Yeah. Noma, ni noma. So mi venye umesema sikuwa nimeona kwa hiyo angle.
Yeah.
But now here comes that thing kwa nakwambia.
Yeah.
Divide and rule. Me, I just hope one thing, Rigathi will be a diplomat aseme ama atakuwa tu realistic aseme yes, kesi yangu imeisha, but mi na back to hii team because clearly let's try someone else.
Yeah. Let's try someone else.
And there's also another time. Huyu akiingia run, pia mi naweza run the next time.
Yeah, hapo
Ndio at least tukuwe na ile formidable team.
naona kama wataweza kumanage ambitions. Unajua itakuwa sababu watu wengi wanasema wanataka Matiang'i akuwe front runner, Kalonzo akuwe running mate.
Ni kweli. Mbona si vice versa?
Because wana believe nini Matiang'i ako na ile unajua.
But ana experience kama VP, cause let me tell you, hata ukiangalia history ya Kenya, all VPs end up to being presidents.
Wamekuja wakakuwa president.
Yeah, because of that.
So hapo wataelewana. Hapo watakuja waelewane. Kuna majamaa of course wanasema Matiang'i because wanaangalia the western just in case Raila ataamua kuback Ruto, hatakuwa na the whole of Western.
The whole of Western.
Atakuwa tu na Nyanza na Western maybe kidogo, sababu wana plan pia kuleta Natembeya.
Yeah.
Wamalwa tayari yako pale ndani. So wanapanga vile mimi nimeangalia hii coalition ya kina Gachagua, wanapanga kama Raila atasupport huyu jamaa, they want to make sure it is only Nyanza, lakini si Western na Kisii, because unajua yote inaitwa the Western Bloc.
Yeah. Western na Kisii.
Yote inakuanga Rao ndio kusema.
Okay. Ni kweli.
Ukienda Western ni Rao, ukienda Luo Nyanza ni Rao, na ukienda pia South Nyanza hiyo ya Kisii ni Rao.
Kisii?
So hao pia wako na mpango ya kuweaken ule jamaa mwenye Ruto anategemea, na Ruto pia ako na mpango ya kuwa
Anategemea kuwa weekend. So ni game twende
So hao ndio watahave kumanage Ambitions zao.
Ambitions zao.
Mmoja lazima akina Martha Karua, unajua akina Martha Karua, akina Wamalwa wata compromise waseme okay, wacha tu support Kalonzo na Matiang'i this time around.
Wa compromise tu. Yeah. Na Matiang'i. That would be good.
But Wakenya, don't forget kuna injili ya one term. So bado wanaweza itumia against them.
Wanaweza itumia against.
Waseme mkumbuke Wakenya wameshaanza trend ya one term. Kwa hivyo mkileta ujinga wewe Matiang'i na Kalonzo, just one term.
One term. Mtaenda nyumbani pia. One term. Hapo
Because mimi unajua pia mimi nataka tukue one term, one term. Ndio tumalizane nao watu haraka haraka.
ni poa.
Unaona? Unajua tukienda one term by the time tuko 20 years tuko tumeshamalizana na hii group yote ya kina Kalonzo nani wameenda.
Exactly. Watu wameishia wamejitoa. And then also
Kama ingekuwa ni one term, one term. Jinsi tungekuwa tushamalizana nayo kitambo.
kabisa.
Just imagine 5 years. Okay, wacha tuhesabu. Is Kalonzo, Raila, nani mwingine mwenye amekuwa kwa politics for like 30 years. Najaribu kuangalia.
Kalonzo, Raila, Martha Karua,
Kalonzo, Raila, Martha Karua, wale watu wenye wamekuwa kwa politics ya Kenya for a long time.
Musalia Mudavadi, Weta.
Musalia Mudavadi, unaona? Kama kungekuwa na hiyo trend ya one term, one term, wangekuwa walienda kitambo, unajua?
Kila mtu ange kitambo, kitambo.
Tunajua what can you offer because unajua pia presidency inapelekana pia na passions.
Bas.
Usisahau. Kuna mtu ataingia ako na passion ya sports, a streamline sports.
Bas. Sports.
Kuna mtu ataingia ako na passion ya industrialization, afungue ma industry in a way that hatujawahi ona.
Bas. Bas. I'm seeing the sense by the way. So kila mtu atachagua tu
Kuna mtu ataingia ako na passion ya farming, aempower watu mpaka watu waanze kurudi ushago because farmers are going to be the new millionaires.
yeah. Bas. Ni kweli.
Sisi tutakaa Nairobi.
Bas.
Nikiona waru inafanya mi of course natoa hizi mamic nazitupa na medhara.
Ah. Mimi naenda kule waru ba.
Medhara medhara
Mimi nimeishi kwa cash crops za Nyandarua man, ni waru bana.
cash crop ya Nyandarua ni waru.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
That's why US inakuwa imedevelop because ukisoma historia yao, kila president kuna kitu alimaliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
For example, Abraham Lincoln alikuja akasema Amerika itaja kuwa na slaves tena.
Yeah.
End of story.
Slavery ikaisha hivyo.
Yeye ndiye alimaliza slavery.
Bas.
Kuna mwingine alikuja akamaliza something else. Kuna mwingine alikuja akamaliza something else. Kuna mwingine alikuja akafanya something else. So ama wote waga wanakumbukwa for something.
For something they did.
Kuna mwingine alikuja akafungua hizo ma industry zao. Unajua hiyo time in the 18 wacheki kwa another documentary before the 20th century.
True, true. Yeah. Yeah.
19th century.
Yeah.
Kuna majamaa walikuwa waitwa kina Rockefeller, unaona?
Na mezea man, si wale madosi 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 mbaya.
Kina Rockefeller. Yeah man, Rockefeller man, hao ndo yeye na wale maarifu zake wenye walikuwa wanaanza ma industry.
Si inaitwa How America Was Built ama?
Yes.
Nishaochio.
So unaona wale maorezo wenye walikuwa hiyo time walifungua industries.
Industries.
So ama jamaa wakakuwa billionaires because wali empower hizo ma industry. Unajua ikakuwa made in America. Unajua made in America, hao ndio walianza kuleta hiyo kujivunia. Unajua, mimi sitaki kuvaa kiatu ya China.
Culture, the American dream.
Nataka kuvaa kiatu made in Kenya.
America mwisho. Bas.
So unaweza kuja afungue kampuka 8 10 za manjumu nini. Mimi sitaki kuvaa mtushi buda.
Ah, bas. I like your side because hii story ya term mbili mtu yangu ama ni term mbili si ndio? Haileti shangwe because mtu ataminya alafu aanze kucheza ama atajenga alafu hiyo ingine ya pili ya minye.
Yeah.
I think vitu ziende hivyo.
Vitu ziende hivyo, alafu tunaweza pata urezo mwenye anaweza kuja aseme corruption naye mtaitika. Pata watu kama watano wamehangiwa.
Mtai wameangiwa kabisa.
Watu wa streamline tu.
Kabisa man, kukae fiti sana.
Pata mtu kama wa Mtata, unajua Mtata unikalia.
Ah, mi jamaa na by the way amenyamaza, what's up?
Mtata unikalia anasema ngoja. Nataka Uhuru Kenyatta useme mahali ulitoa utajiri. Tunakupatia tu 24 hours.
24 hours.
Alafu ametuma ma DCI kwako. Amesema nyinyi wote hamna passport hapo.
Na zile maland report zote zichimbuliwe.
Bas.
Ndungu land report.
Tunaweza pata urezo kama huyo mwenye alikuja na moto ya nitafufua zile vitu mliiba zote zirudi kwa serikali.
Bas. Bas.
So term yake ya 5 years ishe kama amefufua zo.
Zote man. Na itakuwa poa sana.
Sasa kwa hapo tu kwenye hiyo culture ya one term. Mimi naona hiyo calling ya Gachagua. Hiyo one term ni mzuri sana not only for them
Hebu sorry, pole. Pole.
but for the country, unajua? Because au pia wakichaguliwa na wachome, tutasema nyinyi mliambia Ruto one term because alicho.
Pia nyinyi tokeni
So pia nyinyi tunawaambia ni one term.
one term kabisa man.
Yes, tunataka hivyo sisi.
Okay, hiyo ni story tutangoja tu vile inaenda. And of course Matiang'i ame jet back to the US. Ameenda kuresign kwa ile job alikuwa anafanya kama World Bank. Huko hivyo World Bank ndio aweze concentrate na hii 2027. Acha tuone vile kutaenda. Meanwhile, mtu wangu nasikia Arsenal TV crew alikuwa in Kenya.
Yeah, nilicheki mzee Robi, unajua Arsenal TV, walikuwa in Kenya.
Lakini mkuu wako au zusha bana, mu cheka na clip zao.
Manzee, si unaona vile mafans wa Arsenal hapo.
Watu ni madiehard bana.
We tell to leave my club, leave my buda wale.
What were you sir?
It's a bloody football.
Fuck. Oh, fuck off, fuck off. I'm telling
Hawa ni madiehard fan, man. So, okay, aim yao ilikuwa nini? Ni ku come through?
Unajua sahii AFTV wamekuwa a very big global brand, na Kenya inakuwa na very many fans wa Arsenali.
Entity, eh?
So ni kama wanazunguka zunguka, unajua, all over the world. Unajua wakienda kwa wakisikia tu maoni yao. Nilicheki Caro Radul alikuwa hapo hivyo, Eric Njiru, everyone mwenye anakuanga, unajua, a sport fanatic.
Yeah. Wewe ukuwa area.
Yeah. Mi sikuwa area. Mi sikuwa area. Mi sitaki kuuliza maswali za upuzi. Sitaki swali za upuzi za kwa nini hatujachukua ligi. Unajua ukianza kuuliza kwa nini hatujachukua ligi, mi si coach wa Arsenal. Si ulize Arteta.
Bas.
Ulize Arteta huko na mambo ya ligi nini? Unaniambia mambo ya Champions League, unauliza nje.
Ni kweli.
Unajua saa zingine unajua kama fan wa Arsenal, let us breathe. Let us breathe.
Tuachie tu breathe bwana.
Let us breathe bana. Ndio tulichapwa, so what?
Watu chapwa. Pia sisi tulichapwa 2-0 jana na Newcastle, so what? Okay, sawa sawa, wacha tuta move story za Kibet kiasi.
Yeah, eh?
Nasikia jana alikuwa Chacha anachoma mbaya.
Oh, Farouk. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet amekuwa akichoma.
PM wa WSR.
Unajua kuna majamaa walisema ati unafanana na Faruk mbaya.
Niliona kwa Twitter hapo nikashangaa. Eh?
Hapo kwa comments niliona
Kibet, unasikia unasema tunafuanana?
Kibet unajua inatakana utaambie kama nyinyi mandugu.
Eh? Eh. Koma.
Buda unajua unafaa Buda unajua unafaa kwenda kwa news useme mimi nataka tu kusema just look at me.
Ama tufanye DNA? Eh, mimi ni son wa eh.
Farouk Kibet, before mbadilishe Kenya, badilisha my life.
Bana. My life bana. Zichange bana.
So Farouk Kibet, kuna speech mbili amemake. Ya kwanza kabisa ilikuwa ile after unajua Ruto hiyo story ya IEBC, Ruto ameweka hako ka commission, tunangojea bunge kama kawa.
Yeah.
Tunangojea bunge ipitishe.
Iende ipitishe.
Of course, kama wa Kenya we know what is going to happen.
Yeah. Ah, of course.
Wewe unataka kusema hujui?
Standard. Si watapitisha tu.
So Ruto ashawapatia majina.
Wako mfukoni bane wale.
So akina Kaluma na akina Ichung'wah ni kwenda kunyamba hapo, no Kenyans, we have to move forward.
Bas.
Kumbe ni ile pesa wamepewa na Ruto.
Bas. Bas.
Kila mtu Kenya anajua bunge inalipwa.
Bas.
Hii ndio itakuwa, hii ndio iza. Hii ndio iza.
Pole, sijui nimeniga kwa mapua.
Iza. Hiyo siku ya kupitisha IEBC, hiyo ndio siku bunge itakuwa imejaa.
Aibilisha.
Hizi siku zingine zote bunge inanga watu.
Hiyo ndio ni sana man.
Hiyo ndio siku. Wewe angalia tu. Mimi si prophet lakini nakwambia
But oh, it's by the way, it's inevitable. Hivyo ndio ile mambo ukua man.
ile siku ya IEBC kupita, wewe kama Mkenya ukiona mbunge wako aendagi bunge na that day yuko, jua ameli.
Na inaudhi. Na hiyo siku yuko.
It's very easy to know, unajua?
Amelipwa. Very easy. Very easy.
Yes. Sababu hizi siku zingine zote sitting allowance inakuwa 15K, unajua hivyo?
Of course.
So yeye akiambiwa atapatiwa kitu kama 10 million ama 5 million, unajua imecover hizo sitting allowance zote.
We.
Unajua haina haja ya kuenda bunge.
Bas.
Wanakaanga tu chini anasema mimi nangojea Ruto alete bill. That's 5 million.
Tupitishe tu.
Sasa anaenda bunge kufanya nini?
Ah, man, it's a sad state where you find the legislature is so weak, yani it's been bought off, yani unashindwa nani atakurepresent.
It's big. So Farouk Kibet niliona akitoa speech akisema, Ruto sasa amesha maliza mambo ya IEBC. Nyinyi wabunge kwanza Ichung'wah anakuambia yeye kama mbunge unajua ile kitu afanye huko ndani.
Bas.
Buda ilikuwa ni kama order. Unajua ilikuwa ni kama anawagei order.
But okay, I don't understand.
Ilikuwa ni kama anawapatia order, go and do this.
Hivyo ndio constitution imesema ama should an body ya election, should it be inafaa kusimamiwa na an outside entity ama ni government ya Kenya?
Mi naona kunafaa kuwa na like a commission.
Thank you.
Yeah. Kuwe na commission yenye haiko connected na parliament anywhere.
Hata si ama MP ma legislator. Bas.
Haiko connected na parliament anywhere. Unakumbuka kama ile yenye ilitengeneza kwa constitution ilikuwa inaitwa Committee of Experts. Acha na hizi Yash Pal Ghai, unakumbuka?
Najua ile ilikuwa ya Kivutha Kibwana, Rashpal Guy.
Watu wenye wako nje.
Outside ya serikali.
So tukuwe na hii commission na tukuwe there is a way that watu kuwa members.
Bas.
There is a way watu kuwa members without the influence of politics, without the influence of the court.
True. Bas. Bas.
Ikuwe tu ni commission yake independent na kuna vile wanga inapitishwa.
An independent. Bas.
Either through public participation. Unajua public participation pia inaweza kama zile zinafanywa, wanasema okay there is Who is this?
Very important.
PLO Lumumba anataka kuwa IEBC chair. What do we think? Wanatuuliza sisi tuna nini?
Bas.
Because sasa kama ni Ruto ndiye amepeana majina and then wanapeleka bunge yenye imelipwa and then watoe bunge yenye imelipwa waende senate yenye imelipwa. What are we doing? Unajua we are wasting taxpayers' money.
Kalonzo pia alisema hivi akipeleka hiyo keti kwa hiyo kesi kotini. Alisema, how can you be a player, then of course you want to appoint the referee and you are playing on the same game and hoping it to be fair?
Haiwezi kuwa fair. Haiwezi kuwa fair, haiwezi kuwa fair.
Eh?
Na ukitaka kujua hii story, wacha niguzie sasa story ya Rao. Ukitaka kujua Rao waga conman, umesikia kibonga story ya IEBC?
Ah, menyamaza mbaya.
So the reason why abongi is because anajua ile kitu atatumia.
Yuko hapa mtu wangu, yuko hapa.
Eh? Zi Buda, si ungoje next year.
Oh, hiyo ndio tactic, strategy. Yeah.
Ungoje next year. Hii commission, yani ana shout about commission, ana shout about servers, vitu yani anabonga vitu zingine.
Na yeye alikuwa tu hapo.
Na every time hata hiyo time ingine si alikuwa ndani kutoka 2018.
Alifanya tu the same thing. Yeah.
Election ilikuwa 2022, si ndio?
True.
Handshake ili happen 2018.
Yeah.
So hizo vitu zote alikuwa anamezea nini naendelee, na angetaka zitolewe na uonye zingetole, lakini alikuwa anamezea macommission wakiwa ni watiaji.
Nini inaendelea? Msingetolewa.
Naweza nikatumia kuambia Wakenya huu ni corrupt, huu ni corrupt, and then Wakenya watanisikiza.
Corrupt. Same old game.
Na hizo ndio game Rao amekuwa akichezea mafans wake. Na mafans wake watamwamini. Na wamuulizi ni kwa nini abongi sahi?
Yeah.
Si unachikia hao akina Endong, sijui ni Endong ama nani wamewekwa hapo Ebang.
Bas.
Wamewekwa hapo hivyo manini. So hizo ma IEBC na manini, mi maoni yangu manzie jo, waeke tu public participation, bro.
Ehe. Kabisa. And parliament don't, because let me tell you, let us not think at hiyo that whole inaitwangaje, hiyo process ya kuwapitisha inaitwangwaje, what is it called, hiyo process ya kupitisha au ma IEBC ni kama interview or something like that, vetting, ati itakuwa 100% because kuna vitu ma discrepancies watawachwa and they've been told what to do.
Nini hiyo? Yes, ni hizo ma interviews za vetting, yeah, vetting process. Si inafanywa na wanasiasa. Vetting inafanywa na akina Junet Buda, wewe una expect nini?
Ah, come on, tuache kuenjoiwa, man.
Eh?
Me, if you ask me, hii election buda, ungeniuliza huo rezo wa Burkina Faso, eh? Atuappointiwa mamguys hapo hivyo, wakam wasimamia election ze. Yeah, because honestly, which election in Kenya has ever been run fairly and square?
Lazima kwanza tuchange hiyo story ya commissioners hawafai kuona.
Yeah.
We ni president, shughulika na maendeleo, unashughulika na uchaguzi ya nini?
Bas, so uko na confidence, uko na confidence.
Uchaguzi inafaa kuwa kando. Uchaguzi inafaa kuwa as in, like I'm going to a football game without knowing nani atakuwa
Nani atakuwa ref? Ujali because umeenda compete.
Najua either nikishindwa there's a reason nimeshindwa.
Bas, exactly.
Yeah. End of story.
Moving on from that story, mzea, Morara Kasmuel nimeona wana play with hot water, mzee.
Yeah.
Naona na Kenyans juzi juzi nimeona kwa video umenionyesha wakiwa kwa Ezekiel Mutua, huyu jamaa wa KFC whatever board alitolewa, ati wana pray.
Yeah, Ezekiel alitolewa. MCSK alitolewa. Anawaombea. First of all, yes, si pastor. Unajua kuna vitu zingine lazima kwanza tujiulize.
Why are they mocking God, man?
Mtu mwenye si pastor, mtu mwenye first watu wanajua madhambi zake zote na ame frustrate.
Madhambi zake zote, man. The Kenyan creative industry.
Those are the Gen Zs.
Yeah.
Unajua hiyo ukiangalia Morara Kebaso na uangalie Kasmuel, wanajibrandigi kama the leaders of Gen Z.
Of Gen Z.
Ukiangalia Ezekiel Mutua mwenye alikuwa anawaombea is the number one enemy of Gen Zs and millennials, because huyu ndio ng'ombe ile anaenda kusikiza ngoma zile mbaya.
Yeah. Of the Gen Zs. Yes.
Ile ngoma imesema tulinyanya nini, and then anaanza kushout kama jamaa mwere without knowing the creative industry is so big that unaweza inua wale wazuri na wakuje kuoverpower wale waba.
Uwe bas, wachana na wale wabaya.
So huu ni Kalulu mwenye anaenda anaangalia movie.
Ajui Kenya nadu.
Akiona scene ya kukiss, no! Morals, morals, fundisha watoto wako.
Bas.
Hao ni watoto wa watu wengi.
Si kuna ile badge ya age restriction before movie ianze.
Ndio hiyo. Wewe enda kwenyu reserve, ukuwe pastor, ufundishe watu wenyu.
Bas.
So ukiangalia akili ya Kasmuel na akili ya Morara inaonyeshana ni mafala. Mnataka kuwa leaders of Gen Z na mnaenda kuwa ule jamaa the number one enemy wa the creative industry yenye inaraniwa na Gen Zs na millennials.
Mazee. Wa maGen Z. Yeah. Bas. Bas.
So hata wakichaguliwa watakuwa na make decisions za kipumbavu.
Yeah.
Watakuwa na make decisions za kifala because hii ni kitu nafaa kujua.
Of course.
Huyu jamaa anachukiwa na maboys.
Watu wampendi.
Anachukiwa na maboys. Nafanya nini naye? Nataka maboys wani support.
But for Morara and Kasmuel, me I just nasema tu kitu moja, manze.
Sikuwa na expect wangefanya hivyo, but as we say, everybody has a price, but hii kwao ni a very big betrayal. Mimi naweza ambia tu Gen Z, you see what they are doing, mpaka wana hizo video wanafanya, wanatoa hapo wakichekacheka. But mi nawaambia kinaweza wanukia mtu yangu, unaweza ona wametembelewa wakiendelewa hiyo.
Ah, Morara na nani na Kasmuel, au ni watu wenye I think zile position wanakimbiza ni party positions ama blind loyalty. Unajua,
Si mnasikia Kasmuel ni youth leader wa ODM?
Yes. Ana high position hapo katika ODM party.
Aha.
Of course atapewa. Unajua ODM ukiwa unalamba vile inafaa, kaa kina Mbadi utapata do.
Bas. Ah, mbaya.
So unajua Mbadi Wandayi au mtu wangu au wanga wanaambia Rao weka vizuri.
Utapewa. Junet pale. Bas.
Wanaianza wanailamba, tuweke nini?
Mbaya, mbaya, mbaya. Tuweke Blue Band ama tuweke
Rao anawambia hapo bana, wacheni ujinga, wacheni ujinga.
hapo hapo. Peanut butter hapo. Weka peanut butter hapo.
Na that's why ni ma CS.
Bas.
That's why ni so hii politics ya Kenya wanga ina reward wale watu wanalamba.
Wako bahali yake. Kisasi. Wanalikas.
Kasmuel na Morara wameoneshana na and that's why unaona Rao analeta Kasmuel karibu
They are also willing. Kila sana unatoka kwa mandege wana fly.
because anamuuliza sasa, umelamba miaka ngapi? Nataka kujua experience yako ya kulamba matako, sababu unajua ile kazi nataka kukupatia.
Bas. Ni kazi ngumu ngumu sana.
Mimi unajua ni mtu wa kufanya campaign. Wewe utakuwa unalamba yenye inanuka jasho.
Bas kabisa man.
So Kasmuel of course definitely. Hii naambia tu ase Kasmuel is getting a party position because parties zinapendaga watu kama inapendaga ule msee mwenye utaambua enda uambie, yes, unajua enda uambie wananchi, ndio hivyo.
Ni kweli. Kisas. Yes baba. Yes baba.
Yes baba.
Yes baba.
Kila kitu ni vile baba amesema.
Vile baba amesema. Unakumbuka saili ya Kamotho enzi ya Moi?
Yes baba.
Vile baba amesema.
Dear baba. Dear baba.
Ndio hiyo. It's sad man, nakumbuka hizo enzi manze.
Unakumbuka siku ya protest vile Kasmuel alikuwa like a hero.
Anaitwaje si.
Unakumbuka alikuwa like a hero to young people.
Bana boss anabonga anasema manze, ndio hii bana, ndio hii.
Alikuwa anasema mpaka the death of one of us is like the death of all of us.
Chekeshewa tu kitu kidogo hivi.
Alikuwa enda Citizen jo my young people.
Baba, unajua blood is in his hands, eh? Unajua hivyo? I don't know whether you sleep at night, man.
Of course. Of course, Kasmuel mi najua tu kuna unajua politics is a dirty game and politics is a violent game. Na politics is an emotional game. Watu wanaichukuanga kwa roho, hata vile watu ambao wasichukue kwa roho. So Kasmuel akae tu rada because tumeona clips mingi sana za wanasiasa wakitoka siaka moja aijua.
Wakitoka siaka, wakitembelewa.
Na si tu walikuwa wamepanga, ina happening tu spontaneous. One day you are in a football match and then unapata hiyo game iko na wale wabaya.
Out of the blue. Niko na wale wabaya.
Wale wanaanza kuenda, huyu jamaa kwanza wanga mtiaji, unasikia kwanza umegongwa lebo kwanza imedunda.
Ndio moja. Puu! Kidogo.
Mwingine ashakupiga kibareli ya ujinga, acha upuzi.
Ba!
Mwingine anakuja na buti ya aga.
Nini? All of a sudden ndio hiyo.
Before you know it. Before you know it, mwingine ashaanza mwizi.
Ah, before you know it. Ndio hiyo. Ah.
So Kasmuel na Morara, nyinyi wacheni kuchekelea Wakenya.
Hatukuishi mabaya lakini.
Niliona hiyo video mlifanya. Ati mnaangalia ati huyu ameniita mjinga.
Very sad man.
And then anaambia Kasmuel, mwanzo alikuwa anakaa Mamore.
Ilinibore man.
Uchiki vile alikuwa anakaa Mamore. Ati wanaonesha hivi, ati ona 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 ona.
Ah, ilinibore man.
Ona vile huyu anasema usioneshe watu ati you can take anything, watakutandika.
Unajua wanasemanga usi don't throw dust in Kenyans face ama watu kwa. Unaona venye kukiwa hii sasa hii season ya mvua. Tuseme for example mimi na ndaye na tunakuchukia Rapcha. Maybe unatembea na niko na ndaye.
Yeah.
Sana unaona unapita pale na naona kuna pothole.
Yeah.
Saa hiyo ni kama nikanyageo pothole imwagikie ma.
Na mwoni mimi na wewe.
Nikwambia iza Rapcha, iza iza mtu yangu iza. Hiyo ni kuslap on the face man for Kenyans.
Ay, ay, ay. Yeah. And inaonyesha tu.
Kama mlipewa do, kuleni do venye mnakula na mkule kama mmenyamaza.
Yes, unajua you can meet the president. Hakuna mtu anasema you can't meet the president.
Uko na right.
You can meet the president, but ile kitu mta discuss itafanya tujue kama wewe ni leader mzuri ama wewe ni leader mbaya.
Don't mislead her. Ama wewe si leader.
Because under normal circumstances, kiongozi anasemanga I met Ruto today na nikamwambia usipotujibu kuhusu wale Gen Z waliuawa, me and you cannot sit together.
Sit down and talk.
Watakuheshimu, watajua ndio ulimeet Ruto, but watakupatia respect.
Bas. Bas.
Lakini ukimeet Ruto and then ukuje uanze kuongea siasa za Ruto, then tunajua na Kenya hawapendi mtu amelipwa, because utakuwa na do, ndio do, si ati utakosa, because Ruto naye atakupatia job.
Umelipwa. Bas.
Buda anaweza kutumia kaa tishu mzee, anaweza kutuma mpaka ngori za kupigwa.
Bas. Ni kweli. Si ndio hizo?
Anakwambia tunakuja Kayole, nataka go and Prepare the ground.
You know, prepare the ground.
Buda, unalimwa na maboi wa Kayole.
Ukutane na ukute hii ni Gaza Strip, tunasema nini?
Buda, unakutana na wale
Bomba government.
Morara unaingia Gaza. Morara unaingia Gaza, unapata
Eh? Kuliko majenzi muda kakunukie mbaya.
kunukia mbaya sana. So just know that kitawanukia mbaya. I'm talking about violence.
Alafu bas.
Sababu mavijana wale wako sahii si mafala.
Si mafala.
Unajua hiyo ndo mavijana ni wajanja. Wanakuona na Ruto, kesho unaimba hadithi ya Ruto.
Bas.
Wanakuona na Raila, kesho injili ni ya Raila.
Uko kwa helikopta yake.
So si wajinga, wanajua umepewa do. Unaona, na kama umepewa do, hakuna kitu unaweza tuambia because hiyo maneno si yako, ni ya ule mtu amekutu.
Bas. So you're just a puppet.
Yes.
Buda, alafu pia kuna kitu ningependa kunote, unajonga pia kusomanga ma body language.
Yes.
Uliona Kasmuel venye anasalimia Ruto hapo hivyo, mtu yangu.
Buda jo alikuwa anamsalimia.
Mpaka ameinama tu ye.
Buda nakwambia niliona, yani anainama mpaka yani unaweza tell huyu ni mse wa kusuck because ameinama mpaka kichwa juu inakaribia na lenga iko hapo.
Buda jo. Hapo kabisa.
I can suck it boss. Yani kichwa ya Ruto iko hapa, kichwa ya Kasmuel iko hapa kwa waist ya Ruto.
Man.
As in unaweza angalia tu gesture vile anasalimia president.
Buda, sasa kama leo simu ya mtu WSR akwambie mtu yangu, nataka kubuy hii podcast kuna sukuma agenda za UDA.
Eh? Buda, mimi nakuja hapa hivi nafanya live moja ijua, naambia wasee.
Na mafans wako?
Kuna vile Ruto amenitumia message, acha nisome. Angalia hapa po kando. Chizzi Podcast, would you campaign for us? Nataka kuwauliza jo.
Mafans mnaonaje?
Mafans mnaonaje? Nikae chini na huyu mwere ama? And then sasa nikienda nikikaa naye chini, na make sure nimwambia, you know my fans want to know ABCD.
Basi.
That's being a leader.
Niko that's being a leader.
And then narudi hapo nawaambia, wewe chali ni fala. Hamtaniona naye tena.
Okay, sawa.
Nasikia buda.
Hapo sawa, hiyo ni strategically. Abuda, alafu wacha hata tuingilie, niona mgazi wako best yako Salasya na amedandiwa na anataka apparently he wants to run for president 2027.
Yeah.
Na niona ameshikwa manze Coast. Rada ni gani tena? Umse pia ameanza kuwa mtu wa sarakasi.
Peter Salasya anakuwa msee wa sarakasi all the time. Unajua hajai, si ati ameanza leo. But tuliongea naye vile alikuwa ameanza kampeni yake ile endorsement.
Vipoa.
Tulichapia hapa hivi kwa Chizzi Podcast.
Yeah.
Alisema anataka kuwa president na kila mtu ako na right ya kuwa rais, unajua.
Ni kweli.
And then akaanza kampeni yake Western, akapiga campaign.
Yeah.
So vile alikuwa anapiga campaign, after campaign yake ya Western watu wakaanza ku connect the dots. Unajua kuanza kuona rumors ya kwamba yeye ni project, yeye ni project ya Ruto, yeye ni project ya nani, yeye ni project ya huyu, anataka kudivide. Nimekuambia there's a pool Western.
Yeah.
Western, kingpin wa Western Raila Odinga, beyond any reasonable doubt.
Kuna gap hapo eh? Okay. Yeah.
Wamemvotia election zote.
Zote, yeah.
So yeye ndio kingpin wao. But kumekuwa na politics zenye Salasya amekuwa akifanya za ukabila.
Bas.
Anasema tunataka kabila ya Wajaluo na kabila ya Waluo ziwachane kisia. Hizo unajua ni tribal arithmetics, politics.
But afai kufanya hivyo, anafaa kustand ama asimamishe leader mmoja ule atashikanisha the Western.
Yeye anaisema hivyo. Anaisema hivyo Kimwere. Bro, simu kwambia usiaje reason na fala wa Ocha.
Ah, man, hiyo kabila bana.
Because fala wa Ocha tangu ile siku alizaliwa ameongea lugha ya ma.
Ya lugha ya mama.
So akipatana na wewe unaongea lugha yako ya mama, yeye huanga anaona wewe ni enemy.
We ni adui.
Anaona hata hamwezi saidiana. Hiyo ni reasoning tu ya mamwere wa Ocha.
Ni kweli.
And that's why unaona Ruto ako na Cherargei nani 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 nani, because mamwere wa Ocha hata wale waga ma DJ, just check out mamwere wa Ocha, hata wale ma DJ uchukua na gafala wametoka the same village.
Ni kweli. Bas. Uchukuana tu eh?
Mamwere wametoka the same village.
Bas.
Akikamuku hizi mingle mpaka na ma DJ tribes zingine. As in kugrow ya Ocha inakuwa na ubaya moja. Mother tongue yako inakuanga your life, the beginning and the end.
Bas. At the end.
Ukipatana na watu wengine una assume ni watu wabaya, ukipatana na Wakamba unafikiria ni wachawi because unajua ukigrow up, unajua mimi ni comedian na nimeona hizo jokes za Mkamba anakuanga hivi na Mluya anakuanga hivi.
So, Za utribal eh.
Hizo majokes huanga zinawaka na watu wa Ocha.
Bas.
Mtu wa Ocha peke wewe, hata disi wewe mwenyewe unajua.
Mi mabeste wangu ni different, kutoka kwa kabila mingi mingi sana.
Yeah, definitely. The reason why wanga zinawaka na watu wa Ocha is because mtu kama amegrowia Kisii and then anaambiwanga Wakikuyu ni waizi. Remember hajaiona Mkikuyu in his life.
Bas.
Ameona tu Wakisii. So the first Kikuyu atakuja kuona, anaona ako na shop.
Sham brand.
Anaona ako na shop, na shop ni ndogo, na hiyo shop maybe haikai kumsustain according to him vile anaangalia. So automatically atajua huyu jamaa ni mwizi.
The reason, so comedian akikuja aseme Wakikuyu wanakuanga waizi, itambamba because anaona, nimeona mwizi bana, hiyo jamaa hawezi kuwa na survive.
Kwa sababu
Tunasikia mpaka hizo jokes, jamaa hawezi survive na kuuza sigara.
Vitu
Una survive na kuuza sigara town, kwani nini mzee? Majamaa wana survive.
unaweza kwa cigarette business has a lot of money. Wewe unadhani mbona hizi ma truck za ma gari za fegi wanga zinafuatwa na makarao hivyo?
Yeah. Yes. But sasa mamwere wa ocha, hiyo ni kitu yenye haiwezi watoka.
Iko na pesa.
Unajua haiwezi ikawatoka. Na ukipata msee mwenye imemtoka na ni wa ocha, ni msee very strange because hao waga wana think tribally.
Yeah. Yeah.
So Salasya amechaguliwa Mumias, si mtu wa Nairo.
Si mtu wa Nairobi ya.
In fact hata Kanairo, hata ukicheki vile ana stay, ni mtu wa kukam.
Ni kweli.
Ni mtu wa kukam. Si
Hata ukiangalia tu the way he behaves and everything.
ukiangalia the way he behaves, the way anajaribu kutuonesha ati anaweza afford mzinga. Unajua hizo ni vitu tulifanya tukiwa high school.
Surely. Na hizo ni vitu za kitoi, man.
Wewe ukiona leader anaweka mzinga, ati nikikunya kwani shida iko wapi? Mimi na enjoy maisha yangu hapa Nairobi ujinga. Unacheki tu ni fala wao.
Pia ni kweli, ni kweli.
Si ushaonaga hizo video zake?
Ni vitu hajazoea kufanya.
And then hata ukiangalia vile ana chase, unajua tu ni fala.
Sasa ana chase coke na yeah.
Ukiona mtu ana chase, sina kuambia, yani mwere, yani ni zile za wasee, zile za kuchangiana za high school. Ile uko na kisada, uko na kisada.
Bas.
Because as in ukiangalia wase wanai, unajua wanakunywa gas spirit le neat, unajua unapatiwa neat thing, unajua unakachapa.
Kadogo tu pale. With ice cube pale mzee.
Hao ni wale mamwere anachukua chupa ya maji dasani ameweka soda ndani ameweka makali.
Kasoda nani?
Anaambia mnajua hii pombe ni pesa ngapi? Wewe mnacheza watu wa Mumias, niko na ropi hapa. Unajua.
Sasa why was he arrested? Ama why was he allegedly arrested? Because,
So mimi ukiniuliza maoni yangu, first of all, inaweza kuwa yeye ni project. Unaona?
Kikweli anaka project.
Inaweza kuwa yeye ni project sababu hii arrest vile niliangalia hiyo video, niliangalia yote na nilikuwa na maswali kadhaa.
Hata nimeshikanisha.
Alikuwa Mombasa, alikuwa amesema ameenda kuanza kampeni yake ya president Mombasa.
Yeah.
Kampeni ya president si mbaya, unaweza kuwa president. But vile alikuja kushikwa, kulikuwa na vitu mbili haziku make sense. Makarao walikuwa wametoa bunduki mbele ya ploti yenye inaishi civilians na wametoa bunduki na wamecock. Makarao hawakuangi hivyo.
Those were true cops.
Yeah? Acha tuseme wanaweza kuwa walikuwa makarao allegedly, but makarao hawabehaving hivyo, especially kama wanashika high ranking politician, unajua government official, wanakujanga na heshima sana.
Allegedly. High end government official, yeah. Heshima kweli.
Wanakujanga na heshima sana. Number 2, kama ulikuwa umeenda kwa Airbnb ama umeenda holiday, wale watu walikuwa wanasema Salasya hawezi shikwa, walikuwa more than 30.
Yeah.
Walitoka wapi? Salasya ni mtu wa Mumias East. So hao wenye walikuwa Mombasa walitoka wapi?
Ni kweli. Walitoka wapi? Ama uliimport watu ama what? Tell us tu.
Walitoka wapi?
Kweli.
Because kama wangekuwa wa Mombasa tungejua sababu ya kuongea.
Vile wanaongea pia tujue.
Simple and clear.
Ni kweli, very clear.
Because sisi tunajua watu wa Mombasa.
Wanajua Kiswahili sanifu.
Hata wakiwa hapa Nairobi tunawajua.
Tunawajua vizuri sana.
Tunajua huyu mtoka Mombasa kwani.
Mombasa.
Na hao pia wanatujua, wanasema huyu mtoka bara.
Wanatujua kutoka mtu wa bara.
Unajua So wewe unaona si ni mamwere.
Kabisa.
Si mamwere.
No.
Hiyo jeshi yote ilikuwa ni jeshi ya Salasya. So walifikaje?
Kabisa.
First of all, Airbnb mnaweza toshea watu watano. Unajua, acha tuanzie hapo.
Ai. Buda. Mi sijaiona not unless maybe ni grand ile kubwa.
Yeah. So hizo ni kata za ujinga na ni kata za utoto na zina prove unafanyia mtu kazi. Hiyo si kazi yako unafanya.
Exactly.
Mimi ukiniuliza naweza kwambia hizo sign mbili, unless sasa ani prove otherwise, ndakwambia huu ni project.
And also to prove that kitu imebrush kwa mind yangu. Nani alimtengenezea nyumba mtu yangu?
Ha?
Nani alimtengenezea nyumba?
Hatuna rada.
Kwani umesahau?
Nani?
Si Sudi ndiye alitoa do hiyo keja yake, kwani ulisahau?
Ay, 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 ay.
Buda.
Buda mimi hata unajua mimi nilikuwa sina rada.
Ukumbuki hata Sudi alikuwa best yake mtu yangu. Sasa si ndio hiyo, habari ndio hiyo mzee. So
Salasya alikuwa leader mpoa. But hizi ni some of the jokes zenye zitafanya pia atakimbia.
credibility yake iende chini.
Credibility yake lazima ita go down.
Haya, sawa sawa. Moving on from that, talking about presidency. Haya, kunaona pia Lulu Hassan, the famous TV news anchor and of course producer wa a lot of local productions.
News anchor, yeah.
Lulu Hassan amesema nataka kiti cha Mvita MP. Last MP wa Mvita alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mohamed.
Alikuwa I think mtu wa Nasir, sikumbuki alikuwa anaitwa.
Mtu wa Nasir.
Hebu mcheki hapo.
Yeah. So she says that she wants to vie for that seat, mtu yangu.
For them Vita.
Yes.
Yeah, she's a journalist. By the way, all the best. All the best to Lulu Hassan.
But hatuna record mzuri na majournalist wale wamerun for office na wakawin. Hatuna record mzuri na wale macomedian wamerun for office na wakawin. Na hatuna record mzuri na wale wasanii in general wamerun for office na wakawin. Wacha nipatie an example. Jaguar alikuwa major disappointment. That's why hata alitoka.
Yeah, bwana.
KJ ambaye alikuwa comedian is a major, major, major disappointment.
Huko Disappointment, man.
In fact, KJ ni worse than ile character alikuwa na act ya Kamotho.
Hey. Wacha hata hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, man.
Unajua ni worse than huo msee. So everything yenye KJ alikuwa anafanya ya Kamotho, alikuwa na manifest his future.
Hey. Yeah.
It was not acting.
His future.
Unajua pia God pia kuna vile wangana wakina wase.
Anakupatia kile unataka.
Roho ya Kamotho ndio roho ya KJ. Na Kamotho alikuwa na roho ya ile Moi, uwa wale unataka, mimi nitakusupport.
Bas.
So that's how KJ is. Na hawezi akaruka, na hawezi akajitoa kwa hiyo story. Hiyo ni ukweli na hivyo ndio hii. Na hivyo ndio iko. Angalia Jalango. Jalango is a comedian. Wewe unaona ni leader anakaaje? Ni leader anakaa vibaya. Angalia.
Wachana na, oh, by then nimepata hiyo info. Honorable Machele Mohamed Sud. Mohamed Sud ndio sahi currently Mvita Mvita constituency.
Oh, ndio current.
Yeah, so wacha tuone venye kutaenda. Anyway, continue.
Yes.
So Mohamed.
Mohamed Jicho Pevu.
Si huyu ni Mohamed mwingine.
Anasema, nakupatia example.
Oh, hii example ya the presenters, yeah.
Alichaguliwa. Alichaguliwa 2022. Wewe unaona amekuaje wewe? Wewe ukiulizwa, huyu ni
Alitake, oh, yani divert, ali divert tu hivi akasema venye anafuata UDA.
jamaa nilikuwa nakuja mpaka na nduthi kwa hao ni muone my expose.
Man, jicho pevu, man.
Because alikuwa anaipiga kama movie.
Man.
Amini Mkenya usiamini.
Mpaka kwa najua mimi nilikuwa najua sasa
Buda jo, unaona jo vile gava inafanya. Unaingia hasira ingine. Sikuwa na imagine Muhammad Ali anaweza kuwa sycophant.
angekuwa kwa oh.
Sikuwa na ukaniambia hiyo siku ningelala niote Muhammad Ali ni sycophant. Ningesema hiyo dream ni ya ujinga.
But do you know his defense was what? Alisema yeye aliingilia na UDA ndio watu wake waweze kupata maendeleo.
So yeye kama kiongozi hawezi wapatia maendeleo.
Of which amefanya.
Lazima UDA ilete maendeleo.
That's a very good question.
Unajua CCDF iko. Kama wewe ni governor, si county funds ziko.
Hiyo tu ni excuse.
Hauhitaji nini?
Hiyo tu ni excuse.
Wewe uza manifesto yako, chaguliwa, sasa chaguliwa na hizo ma independent.
Ni kweli.
Yes. So ule ni major disappointment. So Lulu Hassan itakuwa ngumu sana convince watu that she is different.
So, What she can do is different from the rest.
Yeah, itakuwa ngumu sana. Sababu watu wanamwambia wajua sisi tumeshakujionea huyu Muhammad Ali wa jicho pevu. Alikuja tukamchagua kama mwakilishi bunge wa Nyali. Amekwisha kumalizia mpaka CDF. Unaona? Wazini wako na memories mbaya sana kuhusu majournalist.
Man, man. Sana, man. Man.
Yeah.
Hiyo itaenda tu hivyo. Anyway, tukimove on katika hiyo story pia, nataka tu pia tuangalie kuna story poa sana ilitokea hapo. Uliniambia kuna makarao wawili walifainiwa 100K for unlawfully arresting a Kenyan citizen.
Yeah. Yes.
Yani judge court ndiye ilifine makarao wawili. First of all, nataka kujua kwa constitution yetu venye states hukua. Karao anafaa kujiintroduce before akuarrest, si ndio? Because akiwa civilian ama nguo za civilian akuja kukuarrest, you have a right to know that he's a cop.
Yeah.
And also you have a right to know why he's arresting you.
Yeah.
Si ndio? So hii ni the revelation poa sana mzee, ya the fact that wawili walifainiwa 100K. Na kesi ilikuwa ni ya nini hiyo? Ndio.
I think walikuwa wameshikwa tu bila sababu. Si wamesema hapo with no reason. Wajua ukishikwa bila sababu, ufike station, unafaa kuandikiwa umeshikwa kwa nini?
Kwa nini?
Because wanaogopaga pia kuandikia kitu mbaya na uko wewe ni mtu serious, itafika mbele ya magistrate.
Uende bas.
Because unajua mkiniandikia touting na mmenishika kwa nini? Na maybe mimi ni lawyer na niko na do, nataka kuwa prove wrong. Ndawaambia nipelekeni kotini, just write it down na mnipeleke mbele ya judge apatikane sikuwa na hatia.
Kotini.
Unaona sasa
Ni kweli mmeshaji.
mnafainiwa. So mimi naona ni kitu poa sana. Sababu kulikuwa na hii crime moja makarao walikuwa wanatuwekelea. Na imagine ni crime ya time ya colonial times ya ID.
Hujabeba kipande ama bado iendelea hiyo kitu?
Unajua ilikuwa ni wazungu. Ulikuwa ukikosa makosa, ukikosa kitu wamekushikia, wanakwambia, unasema ati hujafanya makosa, unasema toa kitambulisho. Wewe fanya namna hii. Sisi hatusemi ati hujafanya kitu.
Wa, kama kitu Toa tu kitambulisho.
Wewe toa kitambulisho. Unajaribu kumwambia ofisa, unajua niko na digital copy nzi.
Sitembeangi nayo kwa sababu naogopa itembee digital.
Unajaribu kuleta hapo ujinga. Unajaribu kutuletea hapo, si ndio? Unafikiri sisi ni watu wa digital? Unafikiri sisi ni digital?
Yeah.
Unapelekwa ndani.
Ndani.
So Hizo crime za colonial haziwake anymore.
Ziliisha, man.
Haziwake.
Ziliisha, man.
Haziwake anymore.
Ama kuandikia mtu kitu si yeye amefanya, man.
Kitu haiko. Haziwake anymore. Unaweza patana na chizi ya kuambia, "Oh, I'm a thug, tuende koti." Maybe ni lawyer fulani ama maybe ni mtoi wa mdosi. Unajua watu wa wadosi hao wanga wanatembea tembea tu hivi hivi.
Bas.
Upatane na wale mabuda anasema, "No! They arrested Rogers, let's meet in court."
What?
Unajua kuna mabuda watu hivi, mabuda wako za ovyo.
Usema utayari.
So ni kitu poa sana na itafanya pia mambanga pia waache za ovyo. Unajua pia wanakuanga za ovyo sana.
Buda, mi unajua niko na hiyo history mbaya sana Motela Masi, buda.
Hiyo ID.
Nimearrestiwa kama mara tano nne between these 2 years, man.
Eh? Ah.
Na ni vitu tu za ujinga tu.
Eh? Eh.
Ni ile tu yani umepatikana maybe nje mkiko round ama umetoka mabi mpali umechoka, umeshikwa tu.
Eh. Eh.
Sasa unajaribu kuambia afisa mimi naenda nyumbani, ati ah nini nini hawataki kusikia. So unaona tu instead of to argue, si basi tu twe.
Ah. Eh. So mi naona ni sheria poa, majaji walifanya poa, at least makarao watalearn, wataacha kushika watu ovyo ovyo.
Ovyo hivyo, man.
Unajua makarao wakiacha kushika watu ovyo ovyo, wataanza kushika criminals because sasa itakuwa hamna ka mmeambiwa mwezi shika watu innocent.
Yeah, man. Exactly. Hamna kazi.
So what do you do?
Look for the criminals.
Look for the criminals.
Hivyo ndio kutaenda.
Criminals ukipata ako na bunduki, use your kiganja training.
Ehe. Haya.
Unajua makarao wa Kenya wakiona gari hivi wanga wanatoka sia.
Mbaya, nishaona hiyo kesi ya Buru. Okay, sawa, tukimove on a lighter note, mtu yangu.
Yeah.
Influencer wenye wananishangaza, man. Guess who's on the limelight tena? Azziad, mtu yangu. Nasikia ameomba kaloan ka 85K.
Eh.
Na amesema yuko na bills za 1.8 meter unpaid bills. Buda, wacha tu turudi tu back kidogo surely.
Yeah.
Yani God akubless.
Eh.
Uanze tu kufanya mavideos online. Then Mungu tu akufungulie tu nyota yako vizuri, ujulikane, ukuwe popular, upate manager, uandikwe, upatwe na maclient, makampani kubwa wa kuendorse, upewe mpaka radio station ya kufanya job, uko na mshahara.
Yes. Yeah, company unafanya endorsements. Yeah.
Sasa ni kujisahau, umejisahau ama ni lifestyle imechange sana mpaka una accrue bills za 1.8 million? Najua maisha hubadilika, hata sahii kapod kakianza kulipa mzuri itabidi tuame, but pia unajua lazima tuangalie, unajua kuna so
Yeah. Ah, buda sasa lazima tuangalie, unajua huwezi ishi beyond what you can afford.
true bana, 85K loan. Nimesikia hiyo clip, buda, nywele, hebu isambe, man, hebu Wakenya nisaidieni, man, huh?
Hata wacha hata nikuchezee hiyo clip. Wacha nikusambie. Ngoja. Ndio.
Kimama, mimi sitakudanganya. Yaani nimekuja kwako leo, I am begging. I am begging as you speak. I am in Nigeria, mama. Kuna pesa ilifaa nitumiwe, sijatumiwa. Naambiwa naekewa Monday. Babe, niko stranded. Inafaa nilipe mtu wangu wa nywele na nini na wananifanda na huku Nigeria. Babe, yani I just need 85K. Just 85K tafadhali. Najua niko na deni yako na nimekuwa na kudisappoint na sikupenda kwangu. At least I've been communicating nikikwambia what is happening, but naomba hii 85K inakurudia Monday. Yani tafadhali my love, yani babe nimekwama. Yani nasikia mpaka nilia, sina mbele ama nyuma, najaribu kupigia almost kila mtu, kila mtu anasema ni tricky. Yani akinaomba.
Eh.
Umesikia?
Boss, before hapo amemaliza akisemaje before nianze?
Umesikia? Usherati.
Okay, I need to understand. Tuseme yuko na endorsement za kampani kama tatu. Let's put on the lower side 150K hapo, si ndio?
Yeah.
Radio station maybe Ngiriso, hiyo ni tu chwani.
To something tuchwani.
Haya, nini ingine?
Akona nini social media namlipa.
Social media pia inamlipa, TikTok inampay.
TikTok inampea.
Tuseme kaso tatu hapo huwezi kosa.
Yeah.
Mtu yangu 85K nywele.
Unajua ukiangalia history ya Azziad na hiyo story ya madeni, unajua na ile ilikuwa 300K, hii ni 85K. Ukiangalia utaweza kuunderstand ni kwa nini hana chali. Unaona?
Enyewe high maintenance.
Utaweza kuunderstand ni kwa nini yuaga anapigia madem. Apigiagi mwanaume. Unajua hizo call zote hakunaga ya mwanaume. Ni madem tu, "Babe, I need 150,000, babe.
Ni kweli, lakini
I need 400,000, babe." That is the reason why apigiagi wanaume. Is because hakuna mwanaume anaweza entertain utoi kaa hizo.
anaweza to buda.
Unaona mwanaume hata kama unampea vitu, kuna do unaweza muomba, unaona?
Kuwa reasonable.
Hata kama ni milionea haizi kupatia 85 ya salon. Sikudanganyi.
Si uongo, mwambie ni ya kitu ingine hata, man.
Haizi kudunga. That's why anapigia kama dem because mwanaume anampigia tu, "Hey babe, I need that 90,000 for salon." Anakwambia, "Okay, wait," pap, block.
Ndio hiyo
Amekublock immediate. That's why haizi pata mwanaume mwenye anaweza mchukua.
kabisa, priority, man. True.
Sababu maybe wale wote wamejaribu, Imekuwa ni hizo madrama, unajua dem anaomba do. Ukiona dem anaomba madem do, basi hiyo wanaume wamelemewa mzee. Na dem supu unachekia hata ako tu.
Wamelemewa man. Anaweza.
Anaweza, lakini hata babu si unaona alitembea na alikuwa si.
Alitembea. Na alikuwa sie.
Babu alimwambia 85,000 kila mwezi, mimi nakutolea wapi?
Surely ba.
Na hiyo ni nywele tu.
Ba hiyo ni nywele tu.
Hiyo ni nywele tu peke yake ya ziada.
Surely.
Ijakuja unaniambia tena trip tena 400,000. Hey. Babu akajipatia shughuli.
Akajipatia shughuli.
Sasa niambia wewe utaweza. CS mwenyewe anapigiwa masimu za 85.
Buda. Boss, my question also pia, enyewe mademu ana do bro.
Anafana.
Yaani ana call dem, na unaweza pata pia dem atamtolea hiyo do.
Yeah. Anamtolea hiyo do lakini ameleak audio. Wanakuanga wanasaidia nanga.
Ameleak audio. Oh, ni backup eh.
Yeah.
Hiyo ni inaitwaje?
Alikuwa amerecord.
Hiyo ni collateral eh.
Si ndio? Alikuwa amerecord.
Ukikosa kulipa mtu yangu eh.
Si unajua vile mademu kuwa. Mademu wanachukia nanga, ni kupretend wewe pretend.
Ni kweli man.
Hata wale mabeshte, because Azziad hawezi pigia a strange woman anamkopa do.
Okay. True.
It is her friend.
Mtu amjui ya.
Unaelewa? It is her friend. Kila mtu anajua ni beshte yake ameleak.
Kabisa.
Diwe una msee anaweza kuwa na call yako random kiomba msee random do.
Alafu tena mbona anaomba kwa voice note man? Si ukutane tu na mtu live. Ndio ile buda. Anyway, it might work for her or against her.
Yeah. But mi nasema tu Azziad amemake a big mistake. Nilikuwa nacheki X, sasa ameanza kubrandiwa mama madeni, na hiyo si branding poa because it means hata zile makampuni zilikuwa zina work na wewe zitaanza.
So tunakulipa man, yeah.
Unajua once watu wanakwambia wanakwambia we are paying you, we are paying you money if you need it, you can always use the money we are giving you.
What are you using your money? Yeah, what's wrong? Yeah.
Na ukiona anakopa watu kama hawa, inakaa mpaka hizo kampuni zenye wanampatia gabiz, maybe asha try kuwakopa.
True. Na best hivyo, yeah. Yeah.
Unajua watu wanakopaga wanaga adabu, wanakopanga anyone.
Ni kweli. Ni kweli man.
Unaweza patana hata na msee leo, umpatie mbana, kesho anakwambia di manze, unajua sijalipa rent, unaambia bro.
Bro, sasa si hata mi sijalipa man.
Unajua kuna msee nitolea hizo. Nilikuwa kwa event tukabadilisha mambana.
Alikwambia hivyo eh.
Asema mana yangu hiyo siku jioni. Buda manze jo, unajua kuna vile yani nilikuwa napika and then gas sijui ikanikatikia, sijui kama kuna vile nikamwambia mzee tumejua na leo leo.
Leo bana, mzee bana.
Hata sijui kama utumia gas ama utumia makaa.
Hata bana. So
So Ezi anaweza kuwa wale watu wanampatiaga kazi ashawakopa.
What's the advice you can give her, man? What's the advice you can give her?
Manze jo, advice ile tu yenye ulikuwa umesema, live within the means.
Yeah.
Ama live within your means.
And sure, man.
Azziad is not broke. Anatengeneza do. She has a job.
Yeah.
Kuna watu wako jobless.
Bana.
Usisahau kuna content creators that don't have a job.
Yeah.
Azziad is a content creator making content on TikTok, getting money on social media, who has a job with a salary.
Yeah. Who's getting paid? Yeah. Yeah. Exactly.
Yeah, she is endorsing products tunaonanga all the time.
Ah, man.
So si ati she is broke. The only problem is ana
Yeah. Hajui kujimanage man pesa yake.
live hizi 85,000 nimesali masali. Unajua?
Ai.
But
Financial directors, financial advisors, msaidieni man. Anachoma manze na ni msichana wetu mzuri tu chwali kutoka Western jamani. Mi namwambia tu amarike tu na mzee wa ocha mzee.
Toka wezi na bandu bosi.
Anaweza amarika tu na mzee wa ocha.
Ai, Azziad hawezi.
Buda, acha nikwambie.
Buda mtu wa ocha huko kwa misheveve.
Eh?
Ati ai, kwanza anaweza muita na jina yake ya mwisho, unajua anaitwaje?
Huyo ndiye anaweza mtuliza bana. Kwa sababu unajua life yake ni simple. Si wewe.
Wafula.
Oh.
Anaitwa Nasenya Wafula.
Eh.
Anaweza mkalisha chini.
Hizo jina mbili jo, kwanza hiyo ya katikati jo.
Nasenya Wafula, kaa hapa chini.
Eh.
Sitakuita Azziad. Sitakuita Azziad.
Watu
Nimekuita Nasenya Wafula. Kaa hapa chini.
eh. Eh.
Wewe unaona mimi na akili zangu zote naweza kutoa 80,000 nikupatie uende utengeneze nywele.
Eh. Hizo nywele.
Wewe. Na nitakupeleka kinyozi, nitakunyoa hiyo nywele.
Hiyo nywele yote.
Ile siku utaniitisha tena elfu kama hiyo ya kutengeneza nywele, nakwambia hiyo ndio siku utalala bila nywele kwa hii nyumba.
Hiyo hiyo. Eh. Kwa nyumba.
Nakwambia Nasenya Wafula.
Hiyo ndio dawa buda, hiyo ndio dawa man. Because wacha nikwambie, dawa ya moto ni moto. Na sasa venye yuko hiyo high life, anafaa tu apate tu msee yani mroho tu.
Yeah. Wewe unaona mpaka hao majamaa waga wanavuta mpaka kwa radio.
Si ndio? Eh.
Huyu madam nilikuwa namwachia 100 kwa siku, akaanza kuniambia nipatie 150.
Eh. Bas.
Nikamwambia nitoe wapi? Eh? Nakwambia kiti na kosti, msianze kuharibu mapoma za watu hapo, unasikia? Hujui ile pesa nimepea huyu madam.
Ah, ndio. Si ndio nakwambia. That's the only way, man. That's the only way. We're not making fun of someone's financial trouble, but it does not make sense, man.
Yeah. Yes.
How you can go kutengenezwa nywele 85K surely.
Not even in Kenya.
Make it reasonable.
In Nigeria.
Not even in Kenya, Nigeria surely. Ah, yeah.
So wacha niulize hivi, hypothetically, umempatia hiyo do.
And she has paid the hairdresser.
Yeah.
How is she going to come back?
See, of course maybe yuko na flight.
Oh, wako na return ticket.
Eh, lazima ikue.
Oh. Kwa hivyo labda ni mjama alikuwa amempatia return ticket.
Alafu tena mi nakwambia Kenyan ladies, me I don't hate Nigerians, but history begets history.
Unajua pia wa Nigeria pia ni eh. Eh.
Tunajua tabia za ama guys. Msione wana ball kwa baa mnadhani ati hiyo ni pesa yao ama nini, watawafanyia kila kitu au nini.
Eh.
Kila kitu ina utamu yake na ina udhambi yake na ina ukali yake.
Ah. Yes.
Ama guys, si mnaonaga tu kwa Insta.
Eh.
Wanabolo wanasema, hey, if you've not even a Lamborghini, I don't know what you're doing with your life. Oh.
Oh, guy, we are go live big life.
Next thing unaona FBI wanafuata umguys
Wanamkujia. Wanamkujia. Ameokoza nyuma.
bana vumbi.
As in, nini ni maconman, so kaa rada Azziad.
Yeah.
As in wewe ni wetu, kaa rada. Na pia Kenyan ladies, kaeni rada, because I don't understand Azziad anafanya nini Nigeria kama amesota na ako na return ticket.
True man.
Unajua tuko na maswali mingi sana.
Ah, mob man.
Maybe yule msee alimdrop huko amemdump. You never know, because why is she broke in Nigeria?
Bana. You know? Yeah.
Unajua ina make more sense ukisema I'm in Kilimani, I need 5,000 for salon.
Bas.
Tutajua Azziad went to the salon akakosa do. Wewe umeenda Nigeria, labda ule jamaa alikupeleka amekwambia, "Oh guy, I go tell, give that naira, I'm telling you, go back to Nairobi."
Bas.
Unajua hao wataka kujua.
Eh. Hawataki kujua.
Na anakublock mzee. So, hatusemi alipelekwa na mraya. We just saying alleged maybe alipelekwa na mraya.
Eh. Allegedly maybe might.
And then mraya akamwambia, I'm going to Abuja. I am going to Abuja. You can say Lagos, you can go back to I don't know.
Whether you like it or not. Yeah. So, Azziad, you are a star.
Manze, be careful.
Tunakutambua.
You're a Kenyan star.
Just try and manage your financial bits. Kama uwezi, hala man, email iko hapo, tunaweza saidiana. Naweza kuonesha njia ya kulive below, yani below your means, mdogo mdogo tu.
Yes. Ama uamue tu ukuwe tu bibi. Juu mimi naye sitakudanganya. Mi budget yangu inakuwa ni mandazi 4 asubuhi. Unajua ni mzuri tu mwanaume useme.
Bas. Yeah, ni kweli.
Ni ile siku yenye utaanza kukosana, si ati nianze kuona ma voice note kwa mpasho.
Ni kweli. Voice note.
Ati oh, he's not man enough, I'm man enough. Ni vile tu yani wewe unanipeleka mbio sasa.
Mbio sana bana. Ndio hivyo man. Sawa bro, tukiendelea kwa hiyo story, kuna hii story uliniambia mchele babe mazee walirescuiwa bana.
Yeah, mchele babe.
Rada?
Nilicheck hiyo story, ilikuwa very sad bro. Niliona online. Dem alikuwa amewekea msee mchele, then ako kwa hao yake.
Yeah.
And then ikatokea ngori, sijui vita ikatokea, akaanza kulimwa na mamjamaa, makarao akamsaidia.
Yeah.
Si kama the same story ama different stories, because the first video niliona ni dem ako kwa sitting room ya msee anaitwa Mchele Babe.
Yeah. Yeah.
The next video niliona ni dem anavunjwa na wasee.
Yeah.
Na mambanga wanatry kumsaidia.
Yeah.
So hii kitu unajua hizi ni madawa za madawa zile madokta hupea watu. Si unajuanga hivyo?
Prescriptions, yeah.
Si ati ni kitu ya miti shamba, ni dawa wananunua.
Ni kweli na yeah.
Na unajua madawa za nini zinakuanga na dose. So unaweza pea mtu overdose. That's why watu die.
Overdose. Yeah.
Inaweza kuwa unajua usiwekee mtu mchele ya kumada. Unajua?
Bas. Hata usiwekee mtu mchele period.
Una Sasa unasikia kuna wale ukusetie ni tablets kaa 8 mtu wangu.
Kama ni do unataka kuitisha itisha upewe. Really man?
Mbona unaenda hosi umekauka hivi? Unajua kuna jamaa anaenda hosi amekauka hivi mzee.
Sasa hiyo nini man?
So wanaume imefika mahali penye hawana huruma na mademu. Wanapiga mademu mob justice. Unajua kuna siku mademu wako wanapiga mob justice.
Ni kweli man, hata dem.
Hapa kwetu juzi hapa tu demu ampigwa mob justice hapa tu kwangu nje. Pigwa mob justice mbaya.
Uliniambia man.
Wamama wanapiga nduru wanasema ni mwanamke, wase wa nduthi wanasema mwanamke gani?
Gani eh?
Gani?
Eh.
Kwani hiyo kitu ameiba?
Eh.
Mmoja mwa nduthi walikuwa hapo nini?
You know? Eh.
Nini?
Eh.
Jamaa kwanza anaanza niliibiwa juzi.
Ni noma. Eh.
Nikiona mwizi nasikia damu inachemka. Una
Si unaona damu za watu zimechemka hapa nje bana.
Yeah, you have to understand people are broke, bro.
Yeah.
Wase wako broke. This hivi leo uko broke mzee, alafu mtu akunyang'anya maybe the phone you're using.
Hey man.
Unajua nataka umekurudisha nyuma.
Ah, amekurudisha nyuma vibaya sana.
Step zingine hata mahali ulitoka like a year ago.
Vibaya sana man. Hey, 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 hey.
Because mtu ako jobless, you need a phone, at least you can get a phone call.
Eh.
Unaweza pata ka M-Pesa. Unajua, una na hiyo phone.
Bas.
So ukinyang'anywa hiyo phone it means umerudishwa.
Umerudishwa Stone Age, phone.
You are jobless and you don't have uko Stone Age.
Mtu kwamba call me, call me, mwambie, I don't have a phone.
Yeah.
Then nitakusaidia aje?
Yes. So mchele babes na nasema hii story ya mchele sijui manzee.
Me, I think we should blame the pharmaceuticals more. Hizi machemist. Because
Hatujaiona video yenye anashikwa anaulizwa alitoa wapi. Unajua hatujaiona.
ndio nakwambia investigation za makara wa Kenya zinafaa kuupgradiwa.
Shika huyo mtu mwambie tupeleke pahali unauzanga, unanunuanga hizi vitu.
Yes, unanunuanga hizi vitu.
Shika huyo, the rest
Pia akuambie the rest wenye anauzianga.
iko itaisha hivyo hiyo story.
Bas, huyo jamaa huyo jamaa aekwe under police watch.
Why are you selling drugs with no prescriptions? Yes.
Mtu yote akishikwa na mchele around this area, you are coming back in.
Ni huyu. Exactly. That's the way to fight it.
Na kama you don't want to come back in, tuambie imetoka wapi this area, because wewe ndio tunajua unauza.
Bas. Exactly.
It's like just the way US inakuanga. Ukiwa dingo, gava inaambia wase this guy is, yes, unajua wanaambia mpaka majirani, this guy was arrested sijui which year for unajua wanakuanga rada.
Bas. So on the watch list. Bas. Bas. Felon. Wako rada baya.
So crime ikifanyika hapo unasikia mtu wa kwanza ni ile raisha bango.
Mtu wa kwanza. Bas.
Unakuja unasema niliwacha wizi.
Niwacha
FBI ni nini mnaninusa kila mahali, niliwacha wizi.
prove. Prove, prove.
Bro.
Yeah, so inafaa ifuatiliwe man.
Yeah, fuatilia bwana.
Haya, sawa sawa.
Yes, sir.
Man, I think kama kuna kitu kingine tunaweza kuwa tunamalizia mtu yangu kumalizia ka story.
Azizi. The only thing tunamalizia ni tafadhali ile mchele tunataka ni yenye tunapikiwa na mabibi.
Ehe. Bana.
Hii ya baa
Hatutaki man, hatutaki hiyo kabisa. Hiyo tumeogopa kabisa.
Ya tumeogopa. Yes. Oh.
So hapo tumekamalizia mtu yangu. I think next week pia tutakuwa tunafanyia mambo kama kawaida.
Yes sir. Yeah, kama kawa manzejo, make sure ume like, ume subscribe, ume share. Make sure pia Diamond in the Rough hapa hivi kama kuna kitu unaweza mtupia kuchukua tenje tumtoe kwa Katululu.
Tenje bana.
Diamond in the Rough bado kwa Katululu manzejo.
Bana man.
Wase wa Chizzi Podcast manzejo, msiniangushe sana. Diamond in the Rough nilimwambia by the way, kama majamaa wa Chizzi Podcast kuna vile wanaweza changamka ukuwe na ka smartphone.
Ehe. Ndio.
Manze inaweza ninarukia yangu yote manzejo.
Kanais tu mtu yangu.
Wow, what a bwana, what a ni Diamond in the Rough. You know Diamond in the
Ndio hiyo.